Na ili uwe wa kwanza kufuatilia vipindi vyetu na uendelee kupata ladha ya vipindi vyetu, usisahau kuweka like, comment na subscribe. Fikisha chochote katika comment ambacho unacho, fikisha chochote, kama ni swali, kama ni lolote ambalo umejaliwa na Allah, fikisha ili uweze kupata vipindi vyetu pendwa ndani ya TV yetu pendwa, Rais TV, Nuru ya Uislamu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Asifike Allah tabaraka wa taala, muweza wa kila kitu, na ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na maswahaba zake na Waislamu wote watakaojaaliwa wakamfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Na muomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Ndugu yangu Muislamu, istidadu Ramadhan, kujiandalia mwezi wa Ramadhani, kujiandaa mwezi wa Ramadhani, kujiweka sawa mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani unaandaliwa kwa mtu kujitazama, kwa mtu kujitazama, kwa mtu kujitambua, kwa mtu kujiangalia. Jana alikuwa wapi? Leo yuko wapi? Kesho atakuwa wapi? Mwezi wa Ramadhani unaandaliwa kwa mtu kujiangalia, jana nimefanya nini na leo nahitaji kufanya nini ili nipokee mwezi wa Ramadhani niko katika hali iliyokuwa fulani. Mwezi wa Ramadhani unaandaliwa kwa mwanadamu kuipanga programu ya maisha yake, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao unatofautiana na miezi mingine. Ukiupatia umepatia, ukiukosea basi elewa kwamba utailaumu nafsi yako. Lakini matatizo makubwa Waislamu tuliokuwa nayo sisi, tunajua kwamba kuandaa Ramadhani ni kuandaa kwa yale ambayo tunayoyaona. Leo Waislamu maandalizi yao ya kupokea Ramadhani ni watu kuandaa mambo ya kunenepesha kiwiliwili, mambo ya kurutubisha kiwiliwili. Leo utawakuta Waislamu fikra zao zote penye zipo ni fikra za kujiuliza, sukari nitaitoa wapi? Daku nitaitoa wapi? Futari nitaitoa wapi? Nitakula nini? Leo kila mwanadamu hivi sasa yuko na simu ya WhatsApp, anawatafuta ndugu zake waliokuwa Ulaya, mwe watoto, tutakula nini? Ramadhani inakuja, sijapata daku. Ramadhani inakuja, sijapata futari, fanyeni haraka haraka. Leo unawakuta watu fikra zao zote ziko kunako sukari, fikra zao zote ziko kunako makaa, fikra zao zote ziko kunako maharage na mchele. Ndugu yangu Muislamu, Ramadhani haiandaliwi hivyo. Huko ni kupotea, huko ni kusahau njia. Na ndiyo maana leo kwa kutokuelewa maandalizi ya Ramadhani, matokeo tunayoyaona ndiyo haya ambayo wafanyabiashara wamekwisha tuelewa Waislamu kuwa Waislamu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kula, ni mwezi wa ulafi. Wewe Ramadhani na kula kuna tu wapi? Kama tungelielewa maandalizi, hawa wafanyabiashara wasingekuwa wanafanya haya wanayoyafanya Waislamu. Na tunatangazia serikali, acheni utapeli wa ujanja. Leo sukari inaonekana, mtasikia mwezi wa Ramadhani eti sukari hakuna. Inaenda wapi? Sukari inaenda wapi? Ujanja huyo acheni, haya mambo ya acheni, kwa sababu ya nyinyi Waislamu mnawapatia nafasi, sababu fikra zenu zote mnazipeleka kwenye vyakula. Maandalizi ya kupokea Ramadhani ni roho. Safisheni roho, acheni mambo ya kula. Wallahi, riziki yako ipo, riziki yako ipo. Tena sio wewe unayetafuta riziki, riziki yao ndio inakutafuta. Wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha Samai rizqukum wama tuadun law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi larazaqakum kama yarzuqu at-tayr. Waislam, mbona mnahangaika sana? Mbona mnapotea njia? Hebu someni Qur'ani, Allah anasemaje? Wa fi samai rizqukum wama tuadun. Acheni kuhangaika, acheni kudhalilika. Wababa wa Kiislamu, wazee wa Kiislamu, acheni yasiyofaa, acheni yasiyofaa. Riziki zenu ziko mbinguni, zimeandaliwa. Umeandaliwa riziki kabla hujafika duniani, tena riziki yako ndio inakutafuta. Kwa nini unapoteza ubinadamu? Badala ya kufanya ibada unakuwa kaombaomba, unaenda unaomba. Waislamu wangapi wameshapiga masimu? Waislamu wangapi? Ndugu, mwaka mzima hamkusalimiana, leo unajimsalimisha naye kwa sababu yuko Marekani, akutumie dola 100, akutumie dola 200. Kwa nini ndugu yangu Muislamu? Vaa, jipe heshima madamu uko duniani, wallahi riziki yako iko. Allah yarzuqu fil wala yansa albauda kaifa yansaka ya ibna Adam. Ewe mwanadamu, hebu fikiria mwezi wa Ramadhani. Kwa nini unahangaika? Kwa nini unahangaika? Unaipeleka mikono kwa yule hatoipokea. Unahangaika, unawapigia kelele wale ambao hawakuelewa na kuomba. Hebu fikiri, Allah tabaraka wa taala anayemruzuku tembo kwa ukubwa wake, wala hamsahau sisimizi kwa udogo wake, atakusahau wewe? Wewe atakusahau? Wama min dabatin fil ardh, na hakuna mnyama yoyote unayeishi hapa duniani, hakuna kiumbe chochote kinachoishi hapa duniani, illa ala Allahi rizquha, isipokuwa riziki yake iko kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa nini unahangaika ndugu yangu Muislamu? Kwa nini unadhalilika ndugu yangu Muislamu? Acha kudhalilika, tulia. Maandalizi siyo sukari, maandalizi siyo mihogo, maandalizi siyo vyakula, maandalizi ya nafsi. Waislamu wangapi mpaka hii dakika ya leo? Waislamu wangapi mpaka hii dakika ya leo? Ramadhani bado siku ngapi? Waislamu wangapi mpaka siku ya leo hawasemi na ndugu zao Waislamu? Hivi ndugu yangu, wewe kukata kauli na ndugu yako Muislamu, wewe kujiziwia, hausemi na ndugu yako, hausemi na jirani yako, hausemi na ndugu yako Muislamu, hayo masukari huku naweka ndani ya nyumba, hiyo mifuko ya makaa itakusaidia nini wakati wewe hausemi na ndugu yako Waislamu? Hiyo funga ambayo utakayefunga wewe na ndugu zako Waislamu hamsemi, ni funga gani? Wewe hausemi na baba yako, umeweka pazia na baba yako, baba yako mdogo, baba yako mkubwa, unawekana nao pazia, hamsemi nao. Hiyo funga itakusaidia nini? Wewe na mama yako hamsemi, wewe na majirani zako hamsemi. Mnaandaa nini Waislamu? Ni mwezi wa kusamehe. Arrahimuna yarhamuhumullahu tabaraka wa taala, wenye kuoneana huruma Allah tawaonea huruma. Wewe ungalikatili, una roho mbaya, una chuki, una husda, una kiburi, nafsi yako imejaa najisi. Hiyo funga utaifunga aje? Waislamu, tubadilishe roho zetu. Waislamu, tuache kuwa tunaweka yasiyowezekana. Waislamu, tubadilishe roho zetu. Waislamu, tutaharishe nafsi zetu, tuelekee kwa Allah. Afdalul fadail, mambo bora yaliyokuwa bora, antasila man qata'aka wa tu'tiya man haramaka wa tasfaha amman dhalamaka. Rasulullah anasema mambo bora yaliyokuwa bora kuliko mambo yote, jambo la kwanza, ungana na yule ambaye asiyetaka muungane. Yule ambaye unamjua kajifanya adui yako, tafuta mbinu zozote, mtolee salamu, muungane naye, mtembelee. Akatae, lakini umemtembelea. Ndiyo kuandaa mapokezi ya Ramadhani.
Mpe yule aliyekunyima. Hapana kuwa na roho ya korosho. Ramadhani haitokusaidia. Tengeneza roho yako, tengeneza nafsi yako, ujiweke sawa. Ndugu yangu Muislamu, vijana, msiingii katika mambo ya wazazi wenu. Eti wazazi wenu waligombana naga na wewe unagombana naye, unatakia nini? Unamkuta kijana anakwenda eti huyu yeye na baba yangu hawaelewani, hawakuelewanaga na mimi sintoelewanaga. Ndugu yangu, muogope Allah tabaraka wa taala. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna atakayebeba maovu ya mwenzake, kila mtu ana ya kwake. Tuandae nafsi, tuandae nafsi, tuandae nafsi. Nenda kwa baba yako, mtembelee, muombe msamaha baba yako kwa yale yote uliyemtendea. Nenda kwa mama yako, muombe msamaha. Nenda kwa baba zako wadogo, nenda kwa baba zako wakubwa, omba msamaha. Amka usiku, sali rakaa mbili, inua mikono, mwambie Allah, ndugu zangu Waislamu wote na wasamehe kwa ajili yako, walionikosea, ambao wakunikosea wote na wasamehe, na mimi naomba msamaha, niingie ndani ya mwezi wa Ramadhani niko na amani na usalama na utulivu. Ndugu yangu Muislamu, tuandae nafsi. Maandalizi ni kuandaa nafsi, lakini leo tazama hivi Waislamu tunayoyatenda, tunategemea kuna chenye tutapata? Hivi Waislamu tunayoyafanya ndiyo maandalizi? Vijana wa Kiislamu kuzini sana ndani ya Shaabani ndiyo kuandalia Ramadhani? Kuvunja vyungu ndio kuandalia Ramadhani? Kumwita Khadija Kopa anaitwa na wanani? Mwenyewe Muislamu, wanayemwita Waislamu wanamuweka ndani ya Waislamu. Hivi kweli Waislamu mnategemea yule aliyemuita Khadija Kopa, yule aliyemuita Kajare kama ni Kajare, yule aliyewaita ndiyo maandalizi ya Ramadhani? Vijana kunywa bangi sana ndiyo kuwaga Shabani, ndiyo maandalizi ya Ramadhani? Vije kuzini sana, kunywa pombe sana ndiyo maandalizi ya Ramadhani? Tumuogope Allah. Ramadhani inaandaliwa kwa toba. Ramadhani inaandaliwa kwa kuacha mabaya. Ramadhani inaandaliwa kwa roho nzuri, sio kukusanya maasi, sio kukusanya machafu, sio kukusanya maovu. Eti niko naaga, unajipoteza, unajipoteza. Geuka na ujirudi, la sivyo ipo siku utaangukia pua. Na ndugu yangu Muislamu, achana na fikra za mambo ya chakula, tengeneza nafsi yako. Wallahi Allah yupo, anakuona, na maadamu unapumua jua tu kwamba riziki yako utaipata tu. Nachokuomba usijidhalilishe. Mambo ya kwenda wanaombaomba Waislamu mwezi wa Ramadhani, mtu anaanza barabara ya kwanza, yani tarehe 1 Ramadhani watu wanaanza kupita mabarabarani kwenda wanaombaomba. Uislamu umeharamisha kuomba. Unapotaka kuomba sali rakaa mbili, inua mikono, weka kwa Allah. Allah namruzuku sisimizi, Allah namruzuku tembo, Allah namruzuku mbu, Allah namruzuku mende chooni, mende anakula, atashindwa kukuruzuku we mwanadamu ambaye umeshinda unafunga, ambaye unasoma Qur'ani? Tulia mwanadamu, riziki yako ipo. Mwenyezi Mungu atujalie tu wenye kuyasikia mazuri na kuyafuata na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunaopatia Mwenyezi Mungu atulipe, na yale tunakosea Mwenyezi Mungu atusamehe. Allah tukutanishe na Ramadhani kwa amani na usalama. Wassalamu alaikum.